Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa.
Kuna kitu nimeanza kuhisi.
Ni kitu gani tena hicho Benlee? Mbona unazidi kutupa mashaka na wasiwasi zaidi ya tuliokuwa nao?
Kuna uwezekano mkubwa aliyemteka Abel ndo aliyemteka Nurat. Na hawa watu lengo lao ni moja. Wanahitaji kupata milioni 100.
Milioni 100?
Yaani kwa Abel milioni 50 na kwa Nurat milioni 50.
Mungu wangu. Sasa tunafanyaje?
Mimi nadhani ningepata masaa kadhaa nitakuja na jibu kamili. Alafu sasa tutajua tunafanyaje na tunaanzia wapi.
Omaina, usije ukatoka nje ya mstari. Hawa watu wanacheza na maisha na si mchezo.
Mimi maoni yangu naona tungetafuta njia ya kupata hiyo pesa. Hawa watu hawataki mchezo kabisa. Na hawana huruma. Wanachotaka ni pesa tu. Na kumbukeni, pesa haina thamani zaidi ya utu wa ndugu zetu.
Hawa watu hawajui wanacheza na nani. Taipata hiyo pesa kwa gharama yoyote ile. Ila yatakayokuwa yanaendelea humu ndani mtanivumilia.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine
Delila, jana nilipiga simu yako mara kadhaa lakini haukupokea. Sikujua ulikuwa na shida gani. Lakini lengo langu lilikuwa ni moja tu. Nikutaka kufahamu nilipokuacha pale na yule Benlee, nini kiliendelea? Alikwambia ukweli wote kuhusiana na kesi inayomkabili?
Kiukweli nilijitahidi sana kuzungumza naye, nilimsogeza karibu, nilijaribu kumdadisi kiundani zaidi, lakini hakusema chochote zaidi zaidi tu aliomba nimsaidie. Afu alikuwa ananiangalia kama ananijua sana, yaani kuna namna alikuwa ananijibu, ilinishangaza.
Sawa. Mimi nadhani kama amekataa kusema ukweli, kuna namna anaitafuta, kwa sababu siwezi kukubali kupoteza ajira yangu kwa sababu yake. Siku zake za kuishi zinahesabika. Nitafanya chochote kile, hata kama kitagharimu maisha yake.
Unamaanisha nini? Kwani Matutu, mbona kuna njia nyingi sana za kumaliza haya yote? Sio lazima kumwaga damu.
Delila, muda mwingine kumwaga damu huwa kunasaidia kuondoa ghasia za uovu.
Afande, nimekuita hapa ili kusudi nikuombe msamaha kwa tukio la jana baada ya kukutolea maneno makali. Zilikuwa ni hasira na sikutaka kuelewa lolote kuhusiana na hilo.
Sawa, nimekusamehe Benlee. Unaweza kunielezea ulichoniitia ni nini? Na kumbuka, niko hapa kwa heshima ya Mr. Charles.
Sawa, najua na nimekuita hapa kwa sababu ya kutekwa kwa mdogo wangu Abel. Nina ushahidi kabisa kuhusiana na tukio hilo na ninaamini kabisa huu ni mpango ambao umetengenezwa na watu.
Umejuaje hilo? Na ushahidi unapatikana wapi?
Nyumbani nina shemeji yangu ambaye kuna mtu alienda akamwambia, ni rafiki yake alienda akamwambia kwamba anafahamu mdogo wangu alipotekwa. Kwa hiyo anahitaji milioni 50 ili kusudi aweze kumwachia mdogo wangu.
Lakini pia binti yangu wa kazi na yeye mdogo wake pia ametekwa. Kwa hiyo naona kabisa huu ni mpango wa watu na wanajua nini wanachokifanya.
Unamaanisha kuna watu wawili waliopotea kwa wakati mmoja?
Ndio afande. Ni Abel na Nurat.
Basi Benlee, tusipoteze muda, twende kwako mara moja. Upelelezi wangu utaanzia hapo.
Sawa, haina shida.
Matutu, hatujaonana kitambo. Maisha yapoje?
Maisha yako sawa Maina, nashukuru. Kama unavyoona hivi bado mambo yanazidi kuwa mazuri, sio mbaya kiupande wangu, lakini changamoto kwa binadamu hazikosekani, zipo kila kona, hivyo tunaendelea kupambana nazo.
Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini hapa sije kuzungumzia masuala ya maisha. Kuna changamoto kubwa imetukumba kwenye familia yetu.
Ni tatizo gani hilo Maina?
Mara kadhaa ulikuwa ukimfuatilia shemeji yangu, na baada ya kukuaminisha amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hivyo basi nilikuwa nahitaji kujua shemeji yangu yuko wapi.
Sasa unajua mimi nashindwa kukuelewa. Sasa kupotea kwa shemeji yako na mimi vinahusianaje? Eh? Alafu isitoshe mimi shemeji yako simfahamu, kwa mimi sidhani kama anahusika kwenye hilo.
Sikia Matutu, mimi sio mtu wa maneno mengi. Nakupa siku mbili tu, shemeji yangu arudi nyumbani akiwa salama salimini.
Karibu Mr. John. Hapa ndo nyumbani kwangu. So kama kuna chochote unataka kuendelea nacho, uchunguzi, mahojiano, unaweza kuendelea kulingana na utaratibu wako.
Sawa, nimekuelewa Benlee. Hivi ulisema kuna binti wa kazi ambaye naye mdogo wake amepotea hivi karibuni. Ningependa kuzungumza naye mawili matatu kwa ajili ya uchunguzi wangu.
Yupo, kama unamhitaji nimuite.
Sawa, unaweza kumuita.
Latina. Latina.
Abe.
Siku moja nitakimbia hii njia, nitavaa upya utu wangu, nitapendwa bila bei wala masharti, na nitapona.
Ndio kaka, umeniita.
Anaitwa Inspector John. Yupo hapa kwa ajili ya kuchunguza kuhusiana na Nurat pamoja na Abel. So anahitaji ushirikiano wako. Karibu.
Habari yako binti?
Salama.
Mimi ni Inspector John kutokea kituo kikubwa cha polisi. Nina mawili matatu nahitaji kuzungumza na wewe. Naomba ushirikiano wako.
Sawa Mr. John. Hakuna shida kabisa. Mimi niko tayari kukupa ushirikiano kwa chochote utakachokihitaji.
Vizuri sana binti. Basi tuanze na maswali machache tu.
Sawa.
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene nene. Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea, ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha.
Agnes, kiukweli nashukuru sana kwa kupokea ombi langu la msamaha. Sikutegemea ungeweza kukaa mbele yangu tena baada ya yote niliyokutendea.
Shadrack, maneno mazuri si mara ya kwanza kuniambia. Ulikuwa unaniambia hivyo hivyo, ila mwisho wa siku ukanibadilikia.
Najua Agnes,
Ndio maana safari hii sitaki kuongea tu. Hata Mungu anasamehe 7 mara 70. Mimi nimejifunza kupitia makosa na sitaki tena kurudia hiyo. Hata Mungu anajua.
Sawa Shedrack, nimekubali kusikiliza. Ongea unachotaka kuniambia.
Agnes, mimi nahitaji nikuoe uwe mke wangu wa halali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Sitaki tena kukuita mpenzi.
Shedrack, maneno haya yamenigusa sana, ila sihitaji maneno, nahitaji vitendo.
Nitathibitisha kwa vitendo Agnes, kwa moyo wangu wote.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo
Mr. John, nafikiri umeona jinsi ambavyo binti yangu Ratina alivyojielezea.
Yes.
Naelezea kwa uwazi kabisa.
Yeah, nimemwelewa vizuri na kwa upande wake naona hamna jambo la kutilia shaka.
Ya, ni kweli. Kwa upande wake kwa 80% kabisa hakuna jambo la kumtilia shaka. Lakini nafikiri shaka lipo upande wangu.
Unataka kumaanisha nini Benlee?
Vitu vingine havipaswi kusikiwa kwa maneno, ila inatakiwa uvione mwenyewe kwa macho yako. Mimi nafikiri tukutane jioni.
Okay, sawa. Hamna shaka.
Karibu.
si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda. Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa.
Delila,
Niambie Matutu.
kuna kitu nakifikiria sana kichwani kwangu. Unajua haya mahusiano yetu yanaharibu sana kazi. Yaani nimekuwa mtu hisia kupita kiasi. Sasa hii kwenye kazi zangu ni mbaya. Hivyo kuna kitu mimi nimekiwaza. Naomba tuvunje haya mahusiano.
Sawa, mimi niko tayari. Kwa sababu safari ya mahusiano wewe mwenyewe umeianzisha, pia wewe mwenyewe unataka kuivunja. Mimi niko tayari kwa lolote. Haina shida.
Nimefurahi kusikia hivyo. Ndio maana kila siku nakuta ni mwanamke jasiri sana. Lakini kabla tujamaliza kila kitu, kuna kazi kubwa sana nataka nikupatie Delila. Unajua utaifanya kwa weledi mkubwa.
Kazi gani tena hiyo Matutu?
Kuna mtu anatakiwa afe kabla masaa 24 hajaisha.
Mtu afe? Mtu gani?
Mtazame mwenyewe,
Huyu sio Maina.
ni yeye,
Kwa nini yeye?
kwa sababu yeye ndiye ambaye anakwamisha mipango yangu. Kwa hiyo nahisi hana faida tena kuendelea kupumua.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari.